Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu
Waga.
Ah.
Twende kaka.
Hivi una mashaka gani wewe? Eh? Nyambwa. Una mashaka matatizo gani wewe? Wewe tushazungumza, tushajadili. Hebu kaa kwanza tulioko. Ha? Nimekwambia hapa wifi yako nimemuondosha makusudi nimalize swala lako. Eh? Wewe ndio unatafuta yote haya. Au ufahamu? Wewe ndio unataka katika mashida zote hizi unatafutia wewe. Wewe ndio unataka yote haya. Kwa hiyo subiri, subiri hapo hapo, tulia. Usinifanye nikakufungia mlango. Hebu niache kwanza nimalize hii kazi bwana. Eh? Una matatizo gani hivi?
Tena kaka na.
Nyambwa ndugu yangu. Hebu subiri basi. Nitakufungia mlango. Mlango nitafunga huu. Oh. Mkutano baadaye.
Sawa kaka.
Kitabu cha Gambush.
Zogo. Zogo. Zogo umuli mwenye kitabu cha Gambushi. Zogo. Ah. Tumekuita hapa. Tunaomba msaada kupitia kitabu chako hichi cha Gambushi. Kuna vita vimeanza hapa. Na wewe ndio mmiliki wa hichi kitabu. Na sisi ndio tunayekutunza. Kwa mara ya kwanza nahitaji msaada wenu. Siku zote nilikuwa natumia juu juu tu. Kuanzia leo tunakuamuru, tunatangaza vita. Kwa hiyo tunaomba msaada wako wa hali na mali. Nafikiri utakuwa ushanielewa. Sijawahi kukuita kwenye vita. Hii ni mara ya kwanza. Lakini kwa vile imetangazwa vita, na sisi tumeamua tutumie vita kupitia kitabu chako hichi cha Gambushi. Kuna huyu Semeni amekuja hapa mtaani sasa, anataka kutuchezea sisi wenye kitabu. Atatuweza wapi?
Haya, sawa, nimeshasikia,
Tunakushukuru sana. Na nafikiri utafanya kazi na sisi.
nitawasaidia.
Asante. Asante. Karibu sana. Mimi ndo wa ghafla, watanielewa. Mizimu yenyewe imenielewa na imekuja bila tatizo lolote. Iko tayari kunisaidia na iko tayari kufanya kazi na mimi. Hichi kitabu Semeni aruke apae, afanye vyovyote, hichi kitabu hakipati. Hichi kitabu hapati Semeni wala hapati Sunji.
Mizimu imenikubali. Mimi nasubiri nini hapa?
Nisikilize mdogo wangu. Tuzungumze hapa hapa kabla hatujafika huko. Maana tukifika huko tukianza kuyazungumza yatakuwa mengine. Unajua alichokifanya mama kumsaidia yule binti kumleta pale nyumbani, katika hichi kijiji watamtambua.
Hapo hapo mimi si nilikwambia huyu binti tumsaidie, tukimpeleka nyumbani atasaidiwa. Wewe si ndio ulikuwa unakataa wewe?
Sikuwa tayari kwa sababu ndo nilikuwa sijajua kama yatatokea haya. Nakwambia watamtambua. Namkubali mamangu, namjua vitu vyake. Kijiji hichi kitamtambua.
Mi mama namkubali, yaani mi mamangu namkubali 100%.
Kama vita mama ndo kashaianzisha. Kwa hiyo na sisi wenyewe lazima tuwe makini kabisa.
Sasa mama si yupo atatulinda bwana.
Sawa sawa, hebu tuondoke. Tukikaa hapa tutakuwa hatumalizi kuzungumza. Twende.
Sawa tunzetu. Na ulipokuwa unanikataa sasa usimsaidie, tusimsaidie.
Sasa si nilikuwa sijui na mimi nilikuwa naona kawaida tu, kumbe hapa.
Kaka! Mungu wangu, kaka, kaka!
Anti vipi?
Poa.
Naona upo kwenye sehemu ya pori, hauogopi? Halafu isitoshe wewe ni mtoto wa kike.
Hamna shida, kuna mtu tu namsubiri hapa.
Basi poa.
Tonje.
Umelijuaje jina langu?
Mimi nakujua wewe pamoja na familia yako. Alafu mimi ni mtu mwema. Kwa hiyo ninaweza nikakushauri nikakwambia leo hii umtafute mke wako na muondoke hapa kijijini. Umenielewa?